Tulipoishia katika sehemu ya tatu ni pale Oliver alimpatia mbinu nzima ya kutumia Dosari, tena mbinu iliyonyoka kweli kweli. Dosari alitoka pale akiwa anajiamini mno, huku anaona ni muda wa kutengeneza njia yake mwenyewe, maana ni miaka zaidi ya 5 alikuwa akafanya kazi ya kuwatajirisha kina Pablo na Oscar. Basi msikilizaji wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Dosari, ama unaweza kaita yatima aliyegeuka shujaa, ama yatima na walimwengu. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Ambatana nami tukuweze kujua nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa. Karibu sana. Kipindi chote hicho Dosari alikuwa anajitahidi kutunza pesa, maana Oliver alikuwa amemwambia ajitahidi kutunza pesa ili akija kupewa plani na mkakati wa kusonga mbele asije akashindwa sehemu ya kuanzia. Basi baada ya Dosari kutoka pale, alimshirikisha mpango ule Bupe. Huwezi amini, kipindi chote hicho Dosari na Bupe walikuwa wanaishi kama ndugu, hawajawahi kutengana kwa shida na raha hata kidogo. Dosari, huo mpango niachie mimi. Hao watu mimi najua wapi nitawapata. Yalikuwa maneno ya Bupe baada ya kushirikishwa mpango mzima na Dosari. Siku iliyofuata Bupe alikuja na vijana wawili, walikuwa ni vijana wa mtaani, walala hoi tu. Walikuwa umri sawa na kina Dosari, japo wenyewe walikuwa na miili mikubwa zaidi. Bupe, unaamini lakini? Dosari aliuliza, maana yeye alikuwa hawajui. Ndiyo Dosari, ndo maana nimewaleta. Tunajuana toka utoto. Tumelala nao sana pale bondeni kwenye lile daraja. Achana na kuwafahamu, nazungumzia uaminifu wao. Hawana shida. Yalikuwa mazungumzo ya Bupe na Dosari. Sijui ni mpango gani walikuwa wanataka kufanya, lakini ilionekana ni mpango mkubwa kweli kweli. Basi mipango ilipangwa na wale jamaa walimwahidi Dosari kuwa waaminifu na kutokuwaangusha. Baada ya wiki moja, wale vijana wawili walionekana wamefungua ofisi za uchoraji, huku pale juu wakiwa wameandika Chokora Drawings. Hilo ndo lilikuwa jina la ofisi yao. Madogo hao, ofisi yao ilikuwa ndogo tu ya kawaida. Kitu walichokuwa wanakifanya, mteja akija basi wanampiga picha au kumrekodi video fupi. Baada ya hapo wanamwambia kazi yake aje ichukue siku inayofuata. Wakirudi magetoni, zile picha na video wanawakilisha kwa Dosari, anachora. Aisee, ndani ya miezi miwili tu Chokora Drawings ilianza kujulikana. Michoro yake ilikuwa inasambaa mitandaoni. Yaani walikuwa wanachora vizuri kuliko hata Dosari mwenyewe, kwa mujibu wa maelezo ya watu. Dosari alikuwa anaendelea na ajira yake pale kwenye kampuni ya kina Pablo, na alikuwa anashinda asubuhi mpaka jioni. Dosari, kuna madogo wanajiita Chokora Drawings. Vipi, unajuana nao? Maana naona wanachora kama wewe aisee. Basi akina Oscar baada ya kusikia sifa za hao watu wanaojiita Chokora Drawings, waliamua kumuuliza Dosari kwamba huenda anawajua wachoraji wenzake, lakini Dosari aliwakataa kabisa. Aisee, Chokora Drawings ilikuwa inakuja kwa kasi mno. Yaani mfumo wao wa kazi ilikuwa unaacha video au picha, baada ya hapo majibu yake utayapata kesho. Ilifika kipindi waliamua kununua pikipiki kwa ajili ya delivery. Yaani ukipigwa picha au video, basi hizo video na picha zinatumwa kwa mchoraji mwenyewe ambaye ni Dosari. Baada ya hapo anachora ndani ya dakika ngapi tu, kisha Bupe anakuja kuchukua mchoro huo na kumpelekea mteja. Ilikuwa inafanyika kwa siri mno kiasi kwamba akina Oscar walishindwa kujua kama kazi ile kama anayefanya ni Dosari. Ilifika kipindi alianza kupunguza ufanisi akiwa anafanya kwenye kampuni ile, ila akifanya kazi ya Chokora Drawings, aisee, utaipenda. Yaani huku kwenye kampuni alikuwa anapigisha shoti kwa kuchora vibaya, halafu huku kwa Chokora Drawings alikuwa anachora kwa hasira kama haji kuchora tena.
Miezi 6 tu ilitosha Chokora Drawings kufungua ofisi nyingine mpya za kisasa, na awamu hii walianza kupokea madili ya mastaa na watu maarufu. Changamoto ilikuwa inakuja pale ambapo mteja anataka achorwe hapo hapo na kazi yake aondoke nayo. Kwa sababu kampuni ya Black Drawings ya kina Pablo bado walikuwa wanapata madili na ilikuwa kampuni kubwa, walikuwa hawana shida na wale madogo, japo madogo walikuwa wanakuja kwa kasi. DOSARI ilibidi aanze kuwafundisha jamaa zake hata namna ya kuchora kidogo, ili mradi waweze hata kuzuga pindi wanapoitwa kwenye interview. Mwaka mzima ulipita, Chokora Drawings ilikuwa sio ndogo tena, walikuwa na ofisi kali kweli kweli. Pia walianza kuishi kwenye apartment nzuri. Dosa na Bajo ndio vijana ambao walikuwa wanajulikana kuimiliki ile Chokora Drawing, na madogo walikuwa wanapiga pamba kweli kweli. Interview ilikuwa ni kila siku. Ilikuwa msimu wa mashindano ya mchoro bora, yani kila kampuni inawasilisha michoro mitano inayoiamini. Baada ya hapo kuna kuwepo na majaji. Kwa miaka 5 mfululizo Black Drawings walikuwa wameshinda ile tuzo aisee, lakini awamu hii Chokora Drawings walishinda tena kwa michoro yote mitano. Michoro ya Chokora Drawings ilikuwa imejaa ubunifu na ufundi kweli kweli, mpaka wao kina Pablo na Oscar walikubali kushindwa. DOSARI, inaonekana ujuzi umepungua mpaka umeanza kurudia michoro. Ona sasa, wale madogo wameshinda tuzo, tena tuzo kubwa kama hizi. Yaani hapo wateja wetu wengi naona kabisa tunawapoteza. Pablo, mi nadhani DOSARI kwa sasa inatosha, maana hata hivyo wateja wanalalamika sana kwamba michoro ya sasa inakuwa ya kawaida sana. Oscar, naona umeongea jambo jema hapa, inabidi tufanye juu chini kwa dau lolote lile, wale madogo tuwachukue tufanye nao kazi. Kama itashindikana basi tuwafanyie figisu. Yaani inatakiwa mpaka mashindano ya The Golden and Live Paint yanafika wawe kwetu. DOSARI, kwa hiyo utachagua uache kazi au upunguziwe mshahara? Maana sasa ujuzi wako ushakuwa nomo sana. Yalikuwa maneno ya kina Pablo na Oscar, tena wakiyazungumza mbele ya DOSARI. Mtakavyoona nyie, ila kupunguziwa mshahara hiyo haiwezekani bosi. DOSARI alijibu, basi kama hutaki kupunguziwa mshahara, jiandae kuacha kazi, maana kwa saizi sioni kazi yako. Huwezi amini, michoro ya kina Prince inakuwa mizuri kuliko yake, haina maana tena. Basi Oscar aliongea kwa jazba, huku akiwa anaona wachoraji wengine wa kampuni wanachora vizuri kuliko hata DOSARI. Maana kampuni ya kina Pablo ilikuwa kubwa, sio kwamba ilikuwa na mchoraji mmoja tu, bali ilikuwa na wachoraji wengi wenye vipaji, ila DOSARI ndo alikuwa kubwa lao. Yaani akija mtu maarufu na mtu mzito, basi DOSARI ndo anachukua jukumu. Awamu hii walikuwa hawaoni umuhimu wa DOSARI tena. Huwezi amini, DOSARI alitimuliwa kazi tena, hakupewa hata 100. Yaani miaka yote 5 aliyofanya kazi hakupewa hata senti mbovu. Baada ya DOSARI kutoka pale, alijirekodi klipu fupi na kutuma mitandaoni akisikitika kufukuzwa kazi na kampuni ya Black Drawing. Jamani wapenzi wangu, nimefutwa kazi rasmi na Black Drawing, ila soon tu nitajua mwelekeo wangu. It's me DOSARI, mtoto wa mtaa. Yalikuwa maneno ya DOSARI kwenye video, na alifanya hivyo makusudi kama kuweka ushahidi baadaye yasije kutokea ya kutokea. Basi ile video ilipata komenti nyingi mno, wengi wao wakimcheka bichwa, wengine wakiwa wanasema habari ya mjini kwa sasa ni Chokora Drawing, wengine wakimsikitikia kufukuzwa kazi kwenye kampuni kubwa kama ile. Mabosi wa kampuni ya Black Drawing walitafutwa kuthibitisha kama ni kweli DOSARI mchoraji maarufu kafukuzwa kazi. Basi walikubali kwamba kafukuzwa kwa sababu ubora wake umepungua na ile ni kampuni kubwa inayohitaji wachoraji wakubwa, na muda sio mrefu kutakuwa na wachoraji wapya wakubwa walioteka soko kwa sasa wakitambulishwa kwenye kampuni yetu. Hayo ndo maneno akina Oscar walimaliza nayo, na waliamini kabisa wale madogo wa Chokora Drawings hawawezi kukataa ofa ambayo wataipata. Basi maisha yaliendelea awamu hii. Sasa DOSARI alikuwa huru kufanya kazi, Yaani awamu hii ilikuwa mteja akija pale pale kwenye ofisi za Chokora Drawings anarudi na mchoro wake. DOSARI alikuwa na chumba maarufu pale ofisini, alikuwa hatoki kabisa na watu walikuwa hawajui kama kule kuna mtu. Yaani mteja ukileta kazi basi DOSARI anapelekwa chumbani na baada ya dakika 10 tu kazi yako inakuwa tayari. Umaarufu wa Chokora Drawings uliongezeka kiasi kwamba ulikuwa unateka soko kabisa. Akina Oscar walipoteza wateja wengi mno, maana akina Bajo na wenzake walikuwa wanachora mpaka wanachora tena. Pablo na Oscar walikuwa wameanza mchakato wa kufanya mazungumzo na kina Bajo ambao ndo walitambulika kama Chokora Drawings. Mazungumzo kiukweli yalikuwa yanakwenda vizuri na madogo waliwaambia wasubiri kwanza watafute mwanasheria apitie mkataba. Jitahidi basi, si mnajua miezi 3 ijayo kutakuwa na tuzo za Golden and Live Paint. Na tuzo hizo ndo tuzo kubwa kwa bara hili ambazo tunazitegemea. Ukiachana na donge nono kwenye tuzo hizo, pia zinakupa jina maradufu. Basi alikuwa maneno ya kina Pablo. Hizo tuzo zilikuwa zinafanyika kila baada ya miaka 5 na nchi zaidi ya 20 zilikuwa zinashiriki. Na mashindano hayo yalikuwa sio ya kuleta michoro bali unachora live huku majaji wakiwa wanaona na mambo yanarushwa kwenye TV live. Black Drawing imewahi kushika nafasi ya pili mara moja tu, ambapo mwakilishi wao alikuwa ni DOSARI, na hiyo nafasi ya pili ndio ilifanya wakawa wakubwa, maana mashindano hayo kuingia tu kwenye 10 bora ilikuwa ni kisanga. Basi akina Pablo walikuwa wanaamini wakiwapata akina Bajo basi huenda wakatetea nafasi yao ya pili au kuchukua ubingwa kabisa kwenye mashindano hayo. Muda wa kusajili wachoraji kwenye mashindano hayo ulianza na Chokora Drawings ilijisajili na kulipa ada. Wachoraji wengi mno walijisajili, pia makampuni makubwa yanayomiliki wachoraji yalijisajili. Pablo na Oscar walikuwa wanahangaika kuwapata kina Bajo, basi vijana nao walikuwa wanaingilia huku na kutokea kule ili mradi kuwapotezea muda. Kila siku vilikuwa visingizio vipya, yaani mpaka msimu wa mashindano unafika, Pablo na Oscar walikuwa hawajafanikisha jambo lao. Pablo, sikiliza. Tufanye tufanyavyo, wale madogo wasishiriki mashindano ili iwe rahisi kuwachukua. La sivyo, wakienda kwenye mashindano na wakafika hata top 10, I say umaarufu wao utakuwa mkubwa na itakuwa ngumu kuwapata, maana watakuwa na madili mengi kuliko ilivyo sasa. Vipi kuhusu mashindano? Tutafanyaje? Mchoraji gani atatuwakilisha? Hapo ndo naumiza kichwa, ila inabidi tuwatumie wachoraji wetu hawa hawa. Mbona hapo vizuri tu. Basi alikuwa mazungumzo kati ya Pablo na Oscar wakiwa wanapanga mipango mikakati baada ya muda wa mashindano kufika na bado hawajapata madogo. Basi mitandaoni heka heka za mashindano hayo zilikuwa zinashika kasi kwa wapenzi wa uchoraji. Kila mtu alikuwa anatabiri mshindi wake. Siku ya kwanza ya mashindano iliwadia. Sasa mashindano yalikuwa yanarushwa live na TV kibao kwenye nchi mbalimbali. Pablo na Oscar walifanya mpango na siku hiyo kabla ya mashindano waliwaita akina Bajo sehemu kwa malengo ya mazungumzo ya kawaida. Lakini baada ya kukutana sehemu hiyo waliwateka na kwenda kuwafungia sehemu ili mradi wasiende kwenye mashindano. Aise, lakini baada ya kufika muda wa mashindano walishangaa jina la Chokora Drawings lipo kwenye listi ya wachoraji watakaoshiriki. Maana yake tayari kuna mtu alikuwa kafika kwenye usajili. Una uhakika wale madogo hawajatoka kule? Na kama ni hivyo, huyu aliyekuja kufanya usajili kupitia hilo jina ni nani? Yalikuwa maswali ambayo kina Oscar walikuwa wanajiuliza pasina majibu. Ilibidi wawashe gari mpaka waliko waacha wale madogo. Basi waliwakuta madogo hawana hata wasiwasi, ndio kwanza wanapiga story. Oya, hebu tuambieni, kuna mtu mmemtuma kwenye mashindano? Maana naona jina lenu lipo kwenye listi wakati nyie mpo huku. Ilibidi akina Pablo waulize, sisi hatujamtuma mtu yeyote, atakuwa bosi wetu ndo kaenda. Si unajua sisi tulikuwa ni wafanyakazi tu. Akina Bajo walijibu. Basi kwanza Pablo na wenzake walitizamana huku macho yakiwatoka. Lakini nyie si ndo huwaga mnachora?
ile michoro au huyo bosi wenu ana wachoraji wengine zaidi yenu? Ah, sisi kuchora hatujui, waga ni afisa masoko tu wa kutangaza bidhaa, ila anaichora ni bosi wetu. Ni nani huyo ambaye sisi hatumjui? Mashindano yakianza mtamuona. Yalikuwa mazungumzo ya kina Pablo na kina Bajo aise. Kwanza kina Pablo walibaki wanatizamana, ila kuna akili iliwaambia wale jamaa wanaongea uongo, huenda wanatafuta sababu ili waachiwe waende kwenye hayo mashindano. Aisee, huku mashindano yalianza kwa kila mchoraji akijitambulisha yeye na alikotokea. Ilikuwa ni maajabu na butwaa waliokutana nayo akina Oscar. Walibaki wamekaukiwa makoo na macho kuwatoka baada ya mtu alijitambulisha kwamba ndo mmiliki na bosi wa Chokora Drawings. Naitwa Dosari Mwanaidi, ni mmiliki wa Chokora Drawings na ndo mchoraji wa Chokora Drawings na ni mshiriki namba 16 wa mashindano ya Golden and Live Paints. Yalikuwa maneno ya Dosari ambayo sio yeye tu alishangaa, bali watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia mashindano hayo na kufuatilia Chokora Drawings walishangaa. Mashindano yalianza huku kukiwa na washiriki zaidi ya 1000 kutoka nchi mbalimbali. Baada ya mchujo walibaki nusu, yani wachoraji wote walikuwa wanapewa picha moja ya kuchora. Anayechora vizuri na kwa muda mwafaka ndo kafaulu. Aisee, kila raundi Dosari alikuwa anaibuka mshindi, maana alikuwa anatumia dakika 5 tu, tena akiwa amechora vizuri kuliko kawaida. Mashindano yalikuwa magumu kiasi kwamba mpaka siku inaisha walisalia wachoraji 10 wanaojua, ambapo fainali yake ilikuwa inafanyika kesho yake. Chokora Drawings ndio ilikuwa imebakia peke yake inawakilisha nchi zingine zote zilikuwa zimechujwa. Yaani mpaka hapo mtandaoni Chokora Drawings ilikuwa ndo habari ya mjini. Akina Oscar walikuwa wanatamani kufa kwa hasira baada ya kujua kumbe Dosari aliwapiga changa la macho. Yaani hasira ambazo walikuwa nazo zilikuwa sio za nchi hii. Pablo, kwa hili lazima yule dogo alipie. Na leo tufanye tuwezavyo, kesho dogo asiende kumalizia mashindano. La sivyo ile rekodi yetu ya kuwa wachoraji pekee kutoka nchi yetu kushinda nafasi ya pili kwenye mashindano itapotea. Ngoja nimpigie yule kamanda alotusaidia kumdondosha kiwembe aje amalizie hii kazi. Tena msisitize kwamba haitakiwi dogo kesho afike. Awamu hii ni afe, maana kwamba tutaweza kumshawishi tena tufanye naye kazi itakuwa uongo. Ilikuwa mazungumzo ya jamaa hawa ambao walikuwa wanaamini wao wanaweza kufanya lolote wanaloliweza. Ni kweli siku hiyo walimpatia maelekezo mzee wa kazi chafu, kamanda mstaafu, na bwana huyo alikuwa hajawahi kufeli kazi hata siku moja. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo alifeli aisee, maana alimsaka Dosari pasina mafanikio. Alijaribu kwenda kwenye apartment yao hakukuta mtu yeyote, hata akina Bupe walikuwa hawapo. Sio mbaya, kesho nitaongea na walinzi wa pale getini kwenye ukumbi kabla ya Dosari hajaingia, kuna namna itabidi ifanyike achukuliwe. Yaani hakikisha dogo haingii ndani hiyo kesho. Basi baada ya kamanda kurejesha majibu ya kuwakosa madogo, hayo ndo maelekezo aliyopewa. Ilipofika asubuhi, kabla hata hapajakucha, kina Pablo waliwasili pale kwenye ukumbi, na kweli waliwapangilia walinzi na kutoa kibunda cha kutosha ili mradi Dosari akifika pale getini asipite kuingia ndani ambako kulikuwa na mashindano. Yule kamanda mtu wa kazi naye alifika mida ya saa 1 na kutulia kwenye gari pembezoni kabisa na maeneo yale, na alichokuwa anasubiri ni simu ya walinzi kama alivyokubaliana kwamba Dosari akifika tu lazima wafanye namna wamchukue tena kimya kimya. Huwezi amini, masaa alisogea pasi na Dosari kupita. Watu maarufu na watu kibao walikuwa wanaingia ndani na kadi zao za mialiko, lakini Dosari hakuonekana kupita pale getini. Akina Pablo walishangaa inakuwaje dogo asihudhurie mashindano wakati kafika nafasi nzuri kabisa. Huku ndani ya ukumbi kijana Dosari alikuwa anaonekana yupo busy kujiandaa kwa ajili ya kuanza mashindano. Huwezi amini, Dosari alikuwa anajua lazima atafanyiwa fitina na kina Oscar. Kitu walichokifanya ilikuwa ni kulala ndani ya ukumbi. Baada ya mashindano hiyo jana yake kuisha na watu wote kutawanyika, Dosari alikwenda kujibana chooni. Walinzi walikuja kukagua ukumbi na kukuta kupo kimya kabisa, hakuna mtu. Baada ya hapo Walifunga milango yote, lakini kumbe Dosari alikuwa kajibana chooni. Kwa hiyo dogo aliamua kulala ukumbini, tena kwa kujificha ili mradi kufanikisha ndoto yake. Basi mashindano yalipoanza, aisee, akina Pablo walibaki wanapiga mateke kwenye meza kwa hasira baada ya kumwona Dosari kwenye TV akiwa yupo live kwenye mashindano. Hii ndo inaitwa usiyempenda kaja. Dosari alikuwa anazidi kuwakera zaidi baada ya kuingia tatu bora. Mpaka hapo Chokora Drawings ilikuwa ndo habari ya mjini. Yaani huko mtaani kila mtu alikuwa anasema dogo kaiwakilisha nchi vizuri. Wengine walikuwa wameanza kuwaponda Black Drawings kwa kumfukuza kazi mchoraji mahiri kama Dosari. Halafu wanakwenda kupeleka wachoraji ndizi kwenye mashindano kiasi kwamba hata 50 bora hawakuwepo. Du, huyu dogo kajua kutuvua nguo aise. Yaani sisi tunaonekana mafala huko mtaani. Pablo, usijali, dogo atalipia kila aina ya doa aliloitia kampuni yetu. Subiri tu. Basi akina Pablo walikuwa wanatiana moyo huku wakifuatilia mashindano yale. Ulikuwa ni usiku wa fainali sasa ambapo mshindi alitakiwa kupatikana. Aisee, watu walikuwa wanatumia mpaka uchawi. Dosari alijikuta tu mkono wake wa kulia umeanza kuuma tena haswa, na ulikuwa umeanza kuvimba. Sio mkono tu, hata macho yaliacha kuona vizuri. Alikuwa anaona ukungu tu. Watu walikuwa wamejipanga, yaani mtu anakuja kwenye mashindano na majeshi kama yote. Lakini Dosari yeye alikuwa yupo kichwa kichwa tu. Kila mtu alimshangaa Dosari anashindwa kushika penseli tena. Basi ilibidi Dosari aulizwe shida nini. Sioni vizuri, pia mkono wangu wa kulia unauma mno, siwezi kushika tena penseli. Lilikuwa jibu la Dosari ambalo lilifanya mashabiki zake wote wanaoangalia TV washike vichwa. Kama huwezi kuendelea basi unaweza kuweka vifaa chini ukaenda kwenye chumba chako kusubiri matokeo. Hayo ndio yalikuwa majibu ya majaji. Kiufupi walikuwa hawana msaada, maana wenyewe kazi yao ilikuwa ni kupata mshindi. Kazi ilianza ambapo ilikuwa ni kuchora mwanamke aliyevaa kimila huku akiwa kashika mkuki juu ya farasi. Huwezi amini, mpaka farasi aliletwa na huyo mwanamke aliletwa na kuonesha mapozi kama matano ambayo yanatakiwa kuchorwa. Yaani anaonesha mapozi matano yote ndani ya dakika 10. Baada ya hapo mchoraji inabidi uchore michoro mitano, kila mchoro ukiwakilisha pozi lake moja. Na akionyesha hayo mapozi harudi tena. Kama umesahau alikuwa amekaaje, maana yake utaishia kuchora michoro unayokumbuka tu. Kwa historia ya mashindano hayo hakuna ambaye amewahi kuchora michoro yote mitano akafanikiwa kuchora kama inavyotakiwa. Basi yule mwanamke na farasi wake alipita pale mbele na kuonesha pozi la kwanza mpaka la tano. Dosari alikuwa anaona kwa mbali mno, yani kama ukungu hivi. Basi baada ya dakika 10 aliondoka na waliambiwa waanze kuchora. Dosari alikaa kama dakika 3 bado hajaanza. Kila mtu aliamini Dosari ndo ashashika namba 3, haina namna. Mpaka akina Pablo na Oscar walichekelea kwamba afadhali ile rekodi ya kampuni yao kushika nafasi ya pili bado itaendelea kusimama. Kwa mara ya kwanza Dosari alianza kujifunza kuchorea mkono wa kushoto tena kwenye mashindano. Ilikuwa kama movie la Kihindi hivi. Hata Dosari mwenyewe alikuwa haamini kama atachora vizuri, wakati wenzake wanaishia michoro minne huku ule wa nne wakiwa wamechora tofauti na pozi linavyotakiwa. Dosari yeye alichora michoro yote mitano akiwa hajawahi kuchora vile maisha yake yote. Kumbe mkono wa kushoto ndio ulikuwa na maajabu zaidi ya mkono wa kulia. Siku zote ukimpiga teke chura unaambiwa hivi ndio unamuongezea safari. Yaani baada ya Dosari kurogwa mkono wa kulia ise, kumbe ni bora wangemwacha na mkono wake, maana ule mkono wa kushoto kitu ambacho ulifanya guys, ilikuwa ni maajabu, yani ilikuwa ni maajabu ya mwaka. Hata wale ambao walikuwa wanashindana nao waliridhika na kumpigia makofi Dosari baada ya matokeo. Hatimaye Dosari aliibuka bingwa wa mashindano ya uchoraji, yani nchi nzima ilifurahi. Hata baada ya kutoka pale, Dosari alialikwa na waziri wa masuala ya sanaa na utamaduni. Dosari alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Akina Pablo na Oscar waliishia kusonya tu, huku wakiwa wanajiapiza kufanya jambo juu ya dogo, japo alijua kutakuwa na ugumu, maana mtu kutambulika mpaka serikalini Na kuwakilisha nchi. Unawezaje kumuua kirahisi? Chokora Drawings ilipata wadhamini na wawekezaji wakubwa, ukichukulia na yale mamilioni aloshinda Dosari aisee. Awamu hii zilikuwa sio ofisi tena, bali ni kampuni kubwa yenye wawekezaji wakubwa wakubwa. Black Drawings ilikuwa isikiki tena. Habari ya mjini ilikuwa ni Chokora Drawings, maana kila kitu ambacho kampuni ya kina Pablo walikuwa wanahusika nacho, hata Dosari kwenye kampuni yake alikianzisha tena kwa ukubwa na ubunifu zaidi, maana kama ni pesa zilikuwa zipo za kutosha kutokana na wawekezaji. Akina Oscar waliona haiwezi kuwa kirahisi namna hivyo, eti Dosari ambaye alikuwa fala mmoja tu wanayemuendesha aje kuwa mshindani wao kwenye biashara. Walifanya mpango na kumtafuta yule kamanda mzee wa kazi chafu. Lengo lilikuwa ni kummaliza kabisa Dosari ili kampuni ya Chokora Drawings idondoke, maana mchoraji tegemezi kwenye kampuni alikuwa ni Dosari ambaye ndo bosi mwenyewe. Kipindi hicho Dosari alikuwa bize kupambana Oliver atoke, yaani pesa zote ambazo alikuwa nazo alizitumia kuhonga ili mradi Oliver awe huru kwa njia yote ile. Dosari ule umaarufu wake ulifanya kakutana na watu wazito na alielezea shida zake na walimwahidi kumsaidia. Dosari alikuwa anafanya kila juhudi, alichokuwa anasubiri ni mazingira atengenezwe ili Oliver hawezi kuwa huru. Basi maisha yaliendelea. Miezi miwili ilipita, madili kwenye kampuni ya Chokora Drawings yalikuwa yanamiminika kama mvua. Wakati huo huko kwa kina Pablo kulikuwa kuna doda. Dosari alikuwa anamiliki bonge la gari tayari, alikuwa kanunua bonge la nyumba kupitia baadhi ya pesa ambazo alikuwa amepewa na wawekezaji. Maisha ya Dosari yalikuwa sio haba. Mtoto Bupe alikuwa anang'aa tu, hana shida shida. Bupe na Dosari walikuwa kama mtu na mdogo wake hivi. Basi siku hiyo walikuwa wametulia pale nyumbani. Baada ya chakula cha usiku walikuwa wanacheza kadi. Walikuwa watu wanne, yani Bajo na mwenzake, halafu Bupe na Dosari, maana hao wote awamu hii walikuwa wanaishi nyumba moja kama ndugu. Wakiwa wanaendelea na kucheza kadi, ghafla kengele ya getini ilisikika. Basi Bajo walinyanyuka mpaka nje kwenda kuchungulia getini, mtu gani anagonga usiku ule. Aisee, baada ya kufungua geti tu alikutana na mdomo wa bastola kichwani. Ongoza ndani kimya kimya, pasina kupiga kelele. Sauti ya mamlaka ilimwamrisha Bajo huku bastola ikiwa kichwani. Bajo aliongoza mpaka ndani. Aisee, akina Dosari walikuja kushtuka tayari washavamiwa. Alikuwa ni yule yule kamanda ambaye alichukua uhai wa Kiwembe ndo alikuwa kafika. Basi kwa madaha kama kawaida yake alikaa kwenye sofa akiwa anajikubali huku anacheka. Dogo, hii sura vipi unaikumbuka? Nilikwambia jitahidi uje kulipa kisasi, lakini umeshindwa. Ona sasa maskini, unakwenda kufa pasina kulipa kisasi. Basi kama kawaida yule bwana alianza kujitapa. Muda huo Dosari na wenzake walikuwa wanatetemeka kweli kweli. Basi yule bwana alishika bastola huku akiwa anaibusu kwa mbwembwe, tayari kwa kufanya kile ambacho kimemleta. Dosari alikuwa anajua ndo tayari ashakufa. Upo chini ya ulinzi, mikono juu. Lakini ghafla askari walivamia mle ndani na kumnyoshea bunduki ule kamanda. Aise, ilikuwa ni kama bahati kwa kina Dosari, sijui wala askari walijuaje. Basi Dosari na wenzake walitumia hiyo chansi kuchoropoka na kukimbilia nje, huku wakiacha upande wa ndani vita ya kurushiana risasi kati ya askari na yule kamanda ikiendelea. Dosari hakuamini macho yake alipofika nje, alishangaa kumkuta Oliver nje yupo huru. Basi wawili hao walikumbatiana kwa hisia na upendo kweli kweli. Madam, wewe ndio umekuja na askari? Sasa Dosari, gerezani kwenyewe nimetoka kimagendo, nije na askari tena? Sema nimewapigia simu. Umejuaje kama tupo hatarini? Ujue mimi nimeachiwa jioni gerezani. Baada ya kufanya upelelezi nikagundua unaishi hapa, ila siwezi kuja mchana, niliogopa wanga wengi. Lakini wakati nakuja hapa sasa, kama nusu saa iliyopita, wakati nimefika pale nilimwona mtu kaganda hapa mlangoni na bastola huku anagonga mlango. Baada ya hapo niliona mtu kafungua geti na kawekewa bastola kichwani. Mpaka hapo nilijua mpo hatarini, Ndo nikafanya mpango wa kutoa taarifa kituoni kupitia simu ya kuazima. Yalikuwa maelezo ya Oliver, kumbe Oliver ndo alikuwa akatoa taarifa kituo cha polisi. Aisee, huko ndani ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Askari wawili walipigwa risasi, japo yule kamanda walifanikiwa kumkamata akiwa kapigwa risasi mbili mguuni. Baada ya yule jamaa kubananishwa, aliwataja waliomtuma. Ilikuwa kesi nzito mno ambayo ilipelekea kina Pablo na mwenzake kwenda gerezani miaka 20 kwa kosa la kukusudia kuua. DOSARI aliibuka shujaa. Maisha yake yalikuwa na hadithi nyingi mno ndani yake. Oliver alikuwa anaishi kwa DOSARI, ila ndo alikuwa mtu wa kujificha muda mwingi, maana gerezani alikuwa kaachiwa kimagendo tu. Miaka miwili ilipita, DOSARI alikuwa ni tajiri mkubwa anayemiliki kampuni kubwa mno. Alimiliki magari matatu ya kifahari huku akiwa kaajiri mpaka wafanyakazi. Kuna muda akikaa alikuwa anabaki anacheka peke yake, haamini kama ni yeye ndio yupo pale. Bibi, nimeweza, nimefanikiwa, natamani ungekuwepo. Yalikuwa maneno ambayo DOSARI alikuwa anayatamka kila siku. Basi DOSARI aliamua kusafiri mpaka kijijini kwao kwa ajili ya kwenda kulijengea vizuri kaburi la bibi yake na kutoa heshima zake. Kwanza baada ya gari ya DOSARI kufika kijijini, watoto walikuwa wamejazana nyuma kulifukuzia kama tujuavyo kijijini tena. Kwa makusudi kabisa DOSARI alikwenda kushikia pale pale virabuni panapokuwaga na watu wengi, na ilikuwa ni jioni. Kila mtu alibaki kaacha mdomo wazi huku akimshangaa DOSARI. Kila mtu alimtambua DOSARI kwa kichwa chake, yani hakuhitaji utambulisho. Hesabu madebe ya pombe na bia zote hapa virabuni nalipia. Basi yalikuwa maneno ya DOSARI ambayo yalifanya apate machawa ghafla. DOSARI alijumua pombe zote kirabuni na kufanya watu wanywe bure. Aisee, kila mtu alikuwa haachi kujipendekeza kwa DOSARI. Ujue mimi nilikuwa rafiki wa bibi yako sana. DOSARI, unakumbuka kipindi bibi yako kafariki? Mimi ndo nilikuwa mstari wa mbele kabisa. Yaani kila mtu alikuwa anajipendekeza mbele ya DOSARI. Siku iliyofuata DOSARI alikwenda kujenga kaburi la bibi yake, na siku hiyo DOSARI alilala kwenye gari, maana pa kulala kwa hadithi yake alikuwa haoni. Hata siku hiyo ilipofika jioni, DOSARI aliwajumulia pombe, yani alikuwa anataka kuwaonesha kwamba yeye ndio yule DOSARI ambaye walikuwa na mdharau na kusema na laana. Mnakenua tu kwenye pesa za mwanangu, au sio? Mmesahau kwamba DOSARI ni mtoto wangu ambaye nilimzaa na Mwanaidi. Yalikuwa maneno ya Mboka ambaye alijitokeza hadharani bila aibu. Ndiyo, DOSARI ni mjukuu wangu na mrithi wangu. Basi mzee Mudimi naye alidakia. Aisee, wanakijiji walianza kucheka huku wakiwa wanawazea kuonesha wanaongea upuuzi. Kwa ninavyokumbuka, bibi aliniambia baba yangu ndo aliyemuua mama yangu. Kwa maana hiyo, kama wewe ni baba yangu ndo uliyemuua mama yangu na jela inakuhusu. Basi DOSARI aliongea na kutoa kitisho. Aisee, kwani Mboka alirudia tena ile kauli? Alibaki anaguna chini chini huku maneno yakitokea puani. We mjinga kweli. We na mama yako mlimkataa mtoto. Ona hii neema ya bure inatupita. Baba, wage na aibu basi. Kwani wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwepo? Na ulisema huwezi kuwa na mjukuu kama huyo. Mboka, hebu acha kuniudhi. Wewe ulishindwa kuotea kwamba atakuja kuwa na maisha mazuri. Basi Mboka na baba yake mzee Mudimi walijikuta wameanza kutupiana maneno tena mbele za watu. Aisee, ilikuwa ni aibu kweli kweli. DOSARI alirudi mjini, kila mtu akiwa anatamani awe ndugu yake. Yaani kutoka kwenye mtazamo wa DOSARI ana laana, kila mtu alianza kuona DOSARI kabarikiwa. DOSARI alirejea mjini kuendelea na maisha yake na mambo yake alikuwa anamwendea vizuri mno, huku akiwa anapata madili ya kutosha. Ujumbe unaambiwa mtoto ni mtoto, hata awe na kasoro gani, maana kesho yake hujui. Usitupe mtoto, usimkane mtoto, maana huenda unapoteza kipaji kikubwa sana kama cha DOSARI. Guys, huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii ya DOSARI ama Yatima Aliyegeuka Shujaa. Lakini hata wewe mwenyewe msikilizaji wangu, naamini umeona ni kwa namna gani DOSARI aligeuka shujaa. Yaani yatima wetu huyu Alivyogeuka shujaa pamoja na mateso yote, pamoja na visanga vyote, yani kashikashi zote ambazo alizipitia, lakini mwisho wa siku amegeuka shujaa. Yani unaambiwa kama ipo ipo tu. Wengine wanasema labda wamuue Mungu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yani kama Mungu akakupangia jambo hili lazima liwe lako na ni lazima liwe la kwako tu, hata atokee nani, lazima hili jambo litakuwa ni la kwako tu. Kikubwa ni uvumilivu na jitihada katika kile ambacho unakiamini. Usikate tamaa wala usikubali kukatishwa tamaa kwa kile ambacho unaamini kabisa hichi kitu nitatoboa nacho. Mwenyezi Mungu atanipambania, atanifikisha katika nchi ya ahadi. Jamani, mimi niseme asante sana kwa kunichagua, niseme asante sana kwa kuwa umeambatana nami tangu mwanzo wa simulizi hii inaanza mpaka hapa tunafika tamati. Nikushukuru sana kwa sapoti yako, nikushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua Light Simulizi. Nami nasema hivi, nakupenda na nimekuchagua wewe kuwa shabiki yangu, nakupenda na nazidi kukuombea kila itwapo leo, na kuombea wewe na familia yako. Yaani wewe na familia yako mbarikiwe na Mwenyezi Mungu awabariki na awapatie lile ambalo ni hitaji la mioyo yenu kila itwapo leo. Jamani, nawapenda sana, yaani nawapenda sana. Basi nikuombeni tu tukutane hapo kesho katika simulizi mpya kabisa ambayo naamini utaipenda na nitaileta hapa hapa Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. I love you so much. Bye bye.